Asante. Acts chapter number 9, tunaanzia verse number 1 to verse number 3. Matendo chapter number 9 verse number 1 to 3. Lakini message iko kwenye verse number 2. Then Saul, still breathing threats and murder against the disciples of the Lord, went to the high priest and asked letters from him to the synagogues of Damascus, so that if he found any who were of the way, whether men or women, he might bring them bound to Jerusalem. Verse number 3, as he journeyed, he came near Damascus, and suddenly a light shone round about him from heaven. Through the verse number 2, thank you Jesus. Tuisome wote pamoja. And asked letters from the high priest to the synagogues of Damascus, so that if he found any who were of the way, whether men or women, he might bring them bound to Jerusalem.
To the of Damascus to Jerusalem.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asante kwa sababu ya siku ya leo. Anayetupata akiwa mbali, neema yako ikaonekane kwake. Anayetupata akiwa karibu, wema wako ukasheheni juu yake. Tutangulie kwa kila jambo. Wewe ndiye Alfa, wewe ndiye Omega. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen. Matendo ya Mitume chapter number 9 verse number 2. Tuisome one more time. 1 2 3.
And asked letters to the of Damascus,
Simuko na mic.
So that if he found any who are of the way, whether men or women, he might bring them bound to Jerusalem.
Kuna kitu tunaita smooth flow of things. Yani mambo ya flow vizuri. Huyu Sauli alienda kwa kuhani mkuu Jerusalem, kwa ofisi, akaomba barua. Si barua moja, hatujui zilikuwa ni barua ngapi, lakini ni barua ambazo zimepigwa muhuri, barua ziko na seal, barua ambazo ziko kwa letterhead. Na hizi barua zote ilikuwa ni kwa sababu ya smooth flow, ya kwamba mimi Sauli ninatoka Jerusalem, Israel, ninavuka boda, ninaingia Syria, ninaenda capital ya Syria inaitwa Damascus. Baada ya hapo ninaingia kwa masinagogi, alafu ninatafuta watu ambao wanasema Yesu ni Bwana, wote ninakamata, nafunga minyororo, wanaume na wanawake, ninawaleta Jerusalem wawekwe korokoroni. Nikionekana na watu nimefunga, nitaulizwa na serikali ya Syria, na nikiingia kwa boda nitaulizwa tena na border guards, watu wa immigration, watu wa Homeland Security wataniuliza, wewe ni nani? Unapeleka watu wapi? Mbona unawafunga? Sasa kwa sababu ya smooth flow of things, alienda kwa high priest, akaandikiwa barua kadhaa ambazo ni za kumuauthorize ya kwamba ameruhusiwa kukamata watu, kuwafunga, kutembea na wao njiani, kuvuka kwa boda. Matendo ya Mitume chapter number 9 and verse number 2 inaongelea mambo ya letters, na inasema And asked letters from him to the synagogues of Damascus, so that if he found any who were of the way. Unasikia anataka barua ili aingie kwa masinagogi wapi? Damascus, asije akaulizwa. Kwa maana ukionekana unaingia sinagogi, unakamata watu, unatoka nao, either unaweza pigwa mawe au serikali itakwambia identify yourself. Sasa Sauli, kwa sababu ya smooth flow of things, aliingia kwa ofisi ya high priest Jerusalem, akapewa letters. Kwa nini? Akienda Damascus, akiingia sinagogi, akikamata watu, akiulizwa swali nani amemuauthorize, anatoa barua ya the high priest, kwa maana makuhani wakuu walikuwa respected, walikuwa watu honorable, na pia walikuwa watu recognized by the government. The high priest ni equivalent ya archbishop wa Catholic, Anglican, PCEA, and so on and so on and so forth. Sasa smooth flow. Barua ndizo hizi, copies zake ndizo hizi. Kwa nini barua? Smooth flow of things. Leo tunataka kumwamini Mungu akupatie smooth flow of things kwa mambo yale ambayo nitataja, hata yale ambayo sitataja. Kama unapanga mambo ya ruracio, unahitaji smooth flow of things from the beginning, ya kwenda kujua nyumbani, kwenda kupeleka mahali, kwenda mambo ya ruracio, kusiwe na anko au na anti wa kucomplicate mambo, msije mkafika kule alafu inasemekana kuna mwingine alikuwa amelipa ruracio. Sasa nyinyi itabidi kwanza mtupatie 1 year, tuvunje ile ya kwanza, tuwarudishie vitu vyao. Hivi vitu ni complicated. Tunataka a smooth flow of things. Imagine unampenda Yesu, umeokoka, umejazwa na Roho, na mnaenda kulipa dawari, na mnaambiwa mpaka mkuja na pombe na vibuyu na chupa. Sasa wewe ndio unabeba, unapeleka. Tunataka smooth flow of things in the name of Jesus. Matendo ya Mitume chapter number 9 verse number 2. Sauli alienda kwa kuhani mkuu akapewa barua kadha kwa ajili ya smooth flow of things, isipokuwa ni kazi mbaya alikuwa anaenda kuifanya, ambayo hatuangalii hiyo kazi mbaya sasa hivi, tunaangalia the tools of trade alizokuwa nazo. Barua kadha wa kadha zimewekwa sign na kuhani mkuu. Hizi barua zilikuwa ni kwa ajili ya smooth flow of things. Mwanamke akiconceive kuanzia trimester ya kwanza mpaka ya mwisho, mimba kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 9, kila mtu anatamani a smooth flow of things. Umeconceive, how do you know? Ndani yako unahisi you are not okay. Unaenda pregnancy test, unaambiwa you are positive, unakosa menses, Mwezi unaofuata una confirm you are indeed expectant. Kuna wale baada ya kuconceive pressure inapanda, sugar zinapanda, watu wanavimba miguu. Wengine mtu ako kwenye mwezi wa 5 wa kubeba mimba na anaanza kuspot. Unaona daktari unafanyiwa vipimo, wengine wanaambiwa bed rest, bed rest, bed rest, ya kwamba ukaange kitandani miezi hii yote imebakia. Hata kama uko na kazi unaambiwa usiende kazi, na kunakuwa na complications here and there. Nimetumwa nije niombe na wewe kwa sababu ya smooth flow of things. Kuna mimba itaenda miezi 3 4, alafu inatoka inakuwa ni miscarriage. Na wengine shetani yashindwe, unabeba mimba mpaka mwezi wa 9, unajifungua vizuri, mtoto aliyekufa. Sasa unashindwa what? What? Na wengine unatarajia a bouncing baby boy, baby girl, lakini akishazaliwa madaktari wanasema sorry, haoni, mikono imefungana, hakulia baada ya kuzaliwa. Sasa anaanza kuongwa mgongo ili alie, afunguke system kifua, failure to which anaanza kuwa na cerebral palsy, na wengine kichwa kinakuwa kikubwa, hydrocephalus. My brother, hizo ni complications. Maombi yanahitajika, sadaka inahitajika kwa ajili ya smooth flow of things. Yani mambo iflow vizuri, iflow, kuflow vizuri. Si mama anakuja kujifungua alafu madaktari wanaanza kubishana ya kwamba nilikuambia huyu alihitaji CS. Mwingine anasema lakini CS ya nini na vitu vyote vilikuwa sawa. Sasa wanaanza kusema angalia, sasa angalia, na unasikia, kwa maana medically speaking hata mtu akiwa unconscious huwa anasikiza kile kinasemwa. Kunakuwa na complications. Hatutaki hivyo, tunataka a smooth flow of things in the name of Jesus Christ. Wakati mtoto ana transition kutoka shule ya chini aingie ya juu, kuna mambo ya KPSEA, kuna mambo ya KJSEA na vitu vingi vimetokea Kenya mpaka watu wanachanganyikiwa. Mwanao asichanganyikiwe. Tunaomba kuwe na smooth flow of things concerning mambo ya elimu yako ya mwanao, smooth flow of things. Tunasema Matendo ya Mitume chapter number 9 and verse number 2. Sauli ako na barua kadhaa kwa mfuko. Hizi barua ukifungua usome zilikuwa zina facilitate smooth flow of things, ya kwamba akifika kwa boda ya kuingia Syria ana produce barua. Akifika Damascus, polisi wakimwambia simama, we ni nani? Anatoa barua, anaweza kujielezea. Akiingia sinagogi, akishika watu, akiulizwa why and who are you, anatoa barua. Hizi barua kazi yake ilikuwa Ni kufacilitate smooth flow of things. Nimewahi ona watu wamewin green card. Kuna mmoja miaka ya nyuma tulisaidianga, amewin green card, wakati umefika aende Amerika na kumekwama, ilibidi tuandikiane na yeye, tumlipie ticket na tumconnect na mtu atakayempokea California, Los Angeles, kwa ajili ya smooth flow of things. Kuna wale wana win green card, wakienda Westlands kupimwa, magonjwa wako nayo yanazuia wao kusafiri, kitumbua kinaingia mchanga na kunakuwa hakuna smooth flow of things. Umewin green card but you cannot travel because there's no ticket, because your health inakataa. Na kuna wengine huwa wanafika upande ule alafu wanakuwa deported, unarudishwa Kenya. If your origin is Kenya, wanakuambia you are not in this country validly, na wanaona wakurudishe. Unahitajika usikize message kama hii, inaitwa smooth flow of things. Unaomba, unajitakaza, unakemea mapepo, and then you come into agreement with the word of God ya kwamba mahubiri ya leo imekuwa about smooth flow of things, mambo ya flow vizuri. Project fulani ambayo uko nayo, you just need a smooth flow of things. Si watu waseme they are going to fund you, alafu ikiwa quota wanakataa kufund, alafu wakisikia unatafuta another funding wanatuma barua usiwe funded. Wamekataa kukufund na hawataki uwe funded, kitumbua kinaingia mchanga. You cannot talk about smooth flow of things. Project yako tunataka kuanzia stage 1 mpaka mwisho iwe properly funded na kusikue na setbacks. Eti mnajenga nyumba and then suddenly inainama upande mmoja, alafu serikali na media wanakuja kuchukua picha, alafu watu jirani wanaambiwa wahame kwa sababu nyumba yako ambayo ilikuwa iende ghorofa 8 ikiwa kwenye ghorofa ya 6 imetilt, inataka kuanguka. There huwezi ukaongea mambo ya smooth flow of things. Hiyo ndiyo Bwana ametumana leo watu wake, whatever agenda, whatever undertaking, whatever project, whatever plan, unahitajika uombe kuwe na a smooth flow of things. Kama umetenda dhambi, uombe msamaha. Shetani aache kutake advantage ya dhambi yako kuvuruga mambo yako. My brother and my sister, kwa muda mrefu umepitia mambo ya kung'ang'ana na kupingwa na shetani na kupingwa na wanadamu. Mara hii tunataka smooth flow ya mambo, mambo yaende vizuri. Kama ni mtu anafanyiwa operation, surgical procedure, kila kitu iende vizuri vizuri, si maneno ya kwamba SHA hailipi, SHA haijalipa au imelipa kidogo. Financial difficulties na discrepancies ya kwamba ile imeandikwa hapa na ile wamelipa ziko tofauti.
Sasa kuna kuwa na complications badala ya smooth flow ya mambo. Tumetoa wapi haya mambo? Matendo chapter number 9. What happened? Sauli anaenda kwa kuhani mkuu, anapewa barua kadhaa za kumuauthorize na kumpatia mamlaka ya kukamata watu. Hizi barua zilikuwa zimsaidie in what I'm calling today smooth flow of things. Kama ni mambo ya urithi, si kunahitajika mambo yaende vizuri, sio mnaanza kuvurugana. Ikisemekana marehemu alikuwa hakupendi, haiwezekani alikupatia hii, ate ile will aliandika alikuja akairevoke within 3 months and so many things. Yani urithi uliotarajia uwe ni wa kwako, mnaanza kucontest na kesi inaenda miaka 6. Mali ambayo inahitajika ikusaidie for the 6 years inakuwa haisaidii mtu, na hakuna mtu anaweza tumia. Na mkitaka kuvuna kahawa lazima muitishe court order, otherwise in law watasema you are intermeddling. My brother and my sister, tunahitaji a smooth flow of things, smooth flow of things. Hatupendi divorce, hatutaki divorce, lakini kama imebidi watu waachane wasije wakauana, then the proceedings should be in a way we can say smooth flow of things. That is what God is speaking to us today, ya kwamba wewe na mimi kuna jambo ambalo tunasukumana nalo, eti tuombe Bwana atupatie smooth flow of things, mambo isikuje kuwa complicated. Hatutaki kuongelea mambo ya kizungumkuti, eti mambo yameanza kubackfire. Kama ni mtu anakuwa posted, anafanya na jeshi, anafanya na polisi, tunataka smooth flow of things, mambo iende vizuri, one stage after the other, kila kitu inakuwa smooth, si complications. Kama vile Kenya uchaguzi after every 5 years, sisi kuwa na uchaguzi ambao ni smooth flow of things, labda ni mwaka wa 2002. Tangu wakati huo hakuna uchaguzi tunaweza sema ilienda with what we are calling smooth flow of things. Mpaka chaguzi zingine Kenya zinakuwa nullified by the Supreme Court, wakati Justice Maraga alisema ya kwamba huo uchaguzi wote presidential ni null and void. Imagine, baada ya kutumia hela, baada ya kusimama kwa foleni, na wakati ilisemekana irudiwe, waliopeleka kesi mahakamani hawakusimama, walisema ya kwamba hata tukirudia we do not expect any justice. Sasa si unaona hata mwenye kushinda, you cannot say ni smooth flow of things. My brother and my sister, mambo yako tunataka yawe na smooth flow. Mambo ya watoto wako iwe na smooth flow.
Mambo ya property ya kwako, tunaomba what I'm calling smooth flow of things. Yani mambo ina flow one after the other, inaenda tu ikikubaliana. Procedure ya kwanza, procedure ya pili, procedure ya tatu, procedure ya nne, mpaka finally millions zinawekwa kwa akaunti ya benki, kwa maana millions hawezi ukawekewa kwa M-Pesa. My brother, my sister, Matendo ya Mitume chapter number 9. Sauli alienda kwa kuhani mkuu akapewa barua. In the absence of those letters, kwenda Damascus kujaribu kukamata watu haingewezekana, hakungekuwa na flow. Yeye mwenyewe ndiye angelikamatwa, kwa maana angeitwa mlanguzi wa watu. Na unajua, being a human trafficker is a capital offense. Yani mlanguzi wa watu, atuwe si hata mlanguzi wa madawa ya kulevya, ni human trafficker. Umeshika watu, unapeleka wapi? Wewe ni nani? Ndio akaendea barua kwa kuhani mkuu Jerusalem, akapewa barua, zimepigwa muhuri, zimewekwa signature. Kwa nini? For the sake of smooth flow of things. Ukiitwa nyumbani, kile mnaenda kupanga, ninaomba kuwe na smooth flow of things. Mwanao anapoingia university, wakati wa kugraduate, akipata chuo nje, kuwe na smooth flow of things. Mungu akambariki one brother, mshirika wa Maximum. Vile mambo yake yalienda, mimi nilishangaa. Amewahi toa testimony, masomo yake yalifika diploma, lakini milango ya kwenda UK ilifunguka kama mchezo, na tukamuombea wakati anaondoka. Anaitwa Kituku. Akienda UK, watu wakidhania ni mchezo, akapasua Jomo Kenyatta International Airport upande wa London, akaland Heathrow na akaenda akaanza kazi. Hatukukaa miezi 5, familia yake yote na watoto ameichukua wote wako London. Kituku ni mmoja wa watu ambaye ameona smooth flow of things. Kuna watu huenda nje ya nchi wakitaka kuleta watu wao inakuwa complicated, but for Kituku, diploma holder, ako kazi UK dakika hii, fungu la 10 huwa anatuma every month, familia iko UK. Na hili la familia limewashangaza wengi, kwa maana mke wake na watoto waliondoka na flight moja. Yani mambo inakuwa na smooth flow. Umefunga, umejitakasa, umekemea mapepo, umesamehe watu, umeimba nyimbo za sifa, umefanya mkesha 2 3, umejihami na maandiko kadhaa ambayo yanabubujika ndani yako, alafu Kituku ndiyo huyo ameitwa kazi, anajaza makaratasi Kenya, anaenda kwa British Embassy, anaenda medical, anaenda sijui kwa Kenya Quality Assurance, anagongewa vitu, anachukua passport kwa maana alikuwa hajawahi safiri tena, na inatoka vizuri. Alafu ndiyo huyo visa inawekwa, ndiyo huyo date ya kuondoka. Watu wakidhania atazuiliwa Airport, Bwana anahakikisha kuna smooth flow of things. Hebu niseme na nitaisema tu vile ilivyo. Last week kuna kijana alisimama hapa anaitwa Evans, na alikuwa naenda kazi Dubai. Alikuwa ni mtu wa street. Mke wangu akamhurumia, akafuatilia mambo yake, kijana akaja akasaidika. Na ni mambo imekuwa ikifuatiliwa one after the other mpaka finally alikuwa naondoka last Friday akienda wapi? Dubai. Tulimuombea hapa. Walipofika airport, eti watu wa Ministry ya Labor walileta shida wakisema kuna vitu anahitajika awe amelipa kama anaenda kazi nje. Wakaanza kutupigia na sisi tuko kwa ibada. Sasa ujue Mungu ni wa ajabu. Kijana ni wa kutoka Kisii. Katika wale walikuwa wanamsumbua, aliangalia jina akaona ni ya Kikisii, na akaanza kumsalamia na Kikisii, wakaongea na akamwambia asisumbuliwe na mtu, apite tu. Kumaliza ibada, kijana ameingia kwa ndege. As we talk, yuko kazini. Shetani alitaka kuinuka, lakini kukawa na smooth flow of things. Imagine uko airport, watu ambao wanasema ni wa Ministry ya Labor wanakuambia there are requirements that you have not met, that you have not fulfilled, and that your declared intention to go to Dubai, hata kama umesign contract, hatutakuruhusu. Usicheze na kuwa Mkisii. We are Yande. Akaitwa na akasaidiwa, na walikuwa wametupigia simu wenye kumpeleka wakituambia ile pesa inahitajika. Bila kutoa pesa yoyote, sadaka tu ndio tulitoa kwa Mungu hapa, si kwa mtu yoyote airport. Smooth flow of things. Kufika Dubai ni kukubaliwa. Saa hii tunaongea yuko kazini, anachapa kazi akisubiri mshahara wa kwanza. Anaamka asubuhi akifikiria ako Nairobi au Kisii, akiangalia madirisha anaona huku ni Dubai, huku sio Kisii. Si Mungu akubariki ya kwamba utakuwa unaamka asubuhi. Yaani Mungu anakubariki, umezoea kuamka asubuhi. Unajua kuna watu ambao mahali wanalala, ukiwa kwa kitanda unaweza fungua dirisha pande hii na pia unaweza fungua mlango. Rumu moja ndogo na ile jiko unapika nayo haiwezi ikakaa nje kwa sababu itaenda. Kwani Kenya kuna vitu huwa vinaibiwa? Kwani hujaisikia mhubiri fulani, utauliza jirani yako ni nani ambaye alitoanga ushuhuda kwa TV ya kwamba akiwa mwizi kuna mahali alikutanga ugali na jiko ndio imeiva. Ni kama mwenyewe alikuwa anasubiri round ya mwisho akuje aitoe. Akachukua ugali na nini na sufuria na akakimbia nayo. Mwenye ugali kuja akaona hakuna nini ugali, alafu akaona mtu anadisappear. Eti alikimbizwa, akakimbizwa mahali aliona kimeumana, akatoa ugali kwa sufuria akaangusha sufuria chini, lakini mwenye ugali akamkimbiza bado.
Yaani una drop sufuria, unafikiria utaachwa. Kumbe mwenye ugali akona uchungu sana na ugali, si na sufuria. Kuna watu nchi hii ambao maisha yale wanaishi ni maisha ya uchochore, ni maisha complicated, ya kwamba ukimuibia ugali na sufuria atakupeleka mbio hata uangushe sufuria, yeye anataka ugali. Huyu mhubiri anasema finally ati ilibidi aangushe ugali kipande kuliko aangushe yote. Umekimbia unaikata mara mbili, unaangusha. Hata hapo ndio aliachanwa naye. Huyo akabaki na ugali akitoa vumbi, naye mwizi ndio huyo ameenda na ugali. Inaitangwa the power of poverty. Mwenye kuiba ugali hasikii kuiacha, na anasema sasa nitakufa na njaa au nitauliwa na watu nikikimbia na ugali. Si Mungu atumalizie poverty, si Mungu tu atubariki, si mambo yetu yawe na smooth flow. Kuna wale ambao hawali kwa sababu hawana, halafu shetani mbaya. Kuna wale baada ya kupata pesa na utajiri, magonjwa inaingia tena, hawali, hawatumii maziwa, hawawezi kula mayai, hawawezi kula ngano, hawawezi guza nyama. Yaani wakati wa zamani ulikuwa hautumii hizo, hakuna pesa. Saa zile pesa zimeingia, ugonjwa unaingia wa kukataza. Sasa there hakuna smooth flow of things. Tunataka smooth, yani mambo yana flow one after the other, inaenda vizuri. Una apply kazi, unafanya interview ya kwanza, unafanya ya pili, unafanya ya tatu, barua unaambiwa usign, mshahara na benefits una sign, alafu unaanza kazi. Ikifika kulipwa, kuna kuwa na smooth flow of things. Si ati mwezi huu unalipwa tarehe 1, mwezi unaofuata unalipwa tarehe 5, alafu mwezi wa 3 inabidi ni wewe ukumbushe mdosi, anakuuliza are you sure sijakulipa? Sasa hiyo inakuvunja moyo ya kwamba even kusahau kunilipa is an indication that you do not value me. Sina premium hapa, I am valueless na mambo ya aina hiyo. Tunataka smooth flow. Ukianza kujenga, from the time architect anachora building simulation, unapeleka kwa authorities, wana approve, unapata engineer, electrical, structural engineers, watu wa maji. Yani kuna kuwa na smooth flow of things. Ukianza kujenga, smooth flow of things. Gorofa ya kwanza, smooth flow of things. Ya pili, namna hiyo. Na kama ni ya tenant, wanakuwa wanalipa vizuri. Imagine uko na matenant ambao hawataki kulipa, wanataka tu kukupeleka mahakamani, na advocate wao ana apply for adjournment. Kesi ili wakulipe inakuwa imepangiwa siku fulani, alafu wao na advocate wao wanapanga adjournment, another adjournment, another adjournment. Mtu anaenda mwaka mzima hajakulipa na anaanza kesi ya kwamba hataki kulipa. That cannot be termed as a smooth flow of things. Watu wengine wanafiwa na watu wao, makesi inatokea miezi 6 mtu hajazikwa. Why? There's no smooth flow of things.
Watu wanavurugana, watu wanapigana, watu wanalaani each other. Kunakuwa hakuna smooth flow of things. When you're registering a company, tunataka smooth flow of things. Wakati unataka certificate of incorporation, wakati mnaamua ni nani atakayekuwa director, wakati mnaamua hii kampuni itakuwa ya shares au itakuwa limited company, kunahitajika kuwe na smooth flow of things, na Mungu akukinge kutokana na watu ambao hawapendangi smooth flow of things. Wakiona mambo ina flow vizuri, they must throw a spanner into the works, yani mpaka wavuruge. Tunataka smooth flow of things. Hatukatai kijana au msichana amefika miaka ya kuwa na boyfriend na girlfriend, lakini si iwe na smooth flow. Iwe anaweza leta girlfriend yake mpaka nyumbani, mnamjua, si kujificha tu kujificha. Acha ajulikane ya kwamba huyu ndiye boyfriend ya Ann, alafu huyu ndiye girlfriend ya Tom au Pato. Meaning wakishikana vizuri in 1 year or 2 years time wanaweza wakaoana, na inakuwa ni smooth flow, smooth flow. Wazazi kama wako, maanko kama wako, brother kama wako au sister, wanajua fulani ni boyfriend, girlfriend ya brother so and so ambaye anaongozanga praise and worship kanisani, na watu wanajua ni wachumba. Wakikakaa kidogo wanavikana pete za engagement, engagement ring, na inaenda vizuri. Wanaweza tembea kwa huyu na kwa yule mwingine, everybody knows hawa ni wachumba. Na flow of things si kitu imejificha na kudouble deal. Unapata msichana ako na marafiki wawili wa kiume, mmoja akisuspect anaanza kukaa juu ya miti karibu wiki nzima akitaka kuangalia kama yule nafikirianga niye kama atakuja. Yaani mtu ako juu ya mti na kunanyesha na anaangalia tu juu ya miti. Wengine wanajificha nyuma ya choo, anaweza akafikiriwa ni mwizi na usikie Waa! Mwizi. Baadaye msichana ndiye anasema, oh, ni Brayo, si mwizi. Sasa Brayo unadu? No, what's wrong with you Brayo? Kumbe amekuja kusurvey kwa sababu aliambiwa ya kwamba Jaden ni kama pia ana push na huyu msichana. Sasa mtu anakuja anajificha kwa compound na jirani anapiga simu anasema nimeona mwizi amerukia kwa ukuta. Na hii mambo yote tunataka smooth flow of things. Mom, by the way, so and so is my boyfriend, na atakuja kesho atapitia, na anajulikana na watu wanamjua, ili hata akionekana na wasichana wengine nje watu wanamuuliza, si wewe ndiye boyfriend ya so and so? Kunakuwa na smooth flow of things. Hii yote imetokana na nini? Matendo ya Mitume chapter number 9 verse number 2. Sauli aliitisha barua za kwenda Damascus, anavuka boda, anaingia kwa masinagogi, anakamata watu. Hakuna mtu atamsumbua. Wakimuuliza who are you and who gave you the authority, anachomoa barua na mambo inakuwa na smooth flow. Simama, weka mikono juu. Baba, tunaomba.
Na mtu ndani ya ukumbi na tunaomba na mtu akiwa nyumbani. Ni mambo ya smooth flow of things. Huyu ambaye tunaomba na yeye, kuna mambo ambayo anafuatilia, kuna mambo anataka kuyatekeleza, kuna mambo fulani ya kifamilia, kuna mambo fulani ya kihuduma, kuna mambo fulani domestic, kuna mambo fulani ya kibiashara, kuna mambo fulani international, kuna mambo fulani ya education, anahitaji smooth flow. Kuna mambo ya mimba, kuna mambo ya kuoa, kuna mambo ya rorasio, kuna mambo ya ujenzi, kuna mambo ya kampuni, kuna mambo ya kifamilia. My brother and my sister, tunataka kumwamini Bwana akapeane a smooth flow of things. Tunaenda kushout Jesus moja mahali kifua kitaishiwa na pumzi. Anza kuombea mambo kadhaa ukiyataja kule unataka Bwana apeane a smooth flow of things. In Jesus name we pray.
Amen.
Keti chini na useme, Bwana Yesu nisamehe dhambi.
Bwana Yesu nisamehe dhambi
na makosa yangu.
Na makosa yangu.
Anything I have done.
Anything I have done.
Na inaweza ika affect.
Na inaweza ika affect
smooth flow.
Smooth flow.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Vituko nimefanya, maovu nimefanya, ukora nimefanya, wizi nimefanya, uzinzi nimefanya, ushirikina nimefanya, uongo nimefanya, ujanja nimefanya, mambo ya chuki, kujifanyia revenge, kiburi, kujiinua, uongo, kutisha watu, kuchafulia watu majina,
Vituko nimefanya, maovu nimefanya, ukora nimefanya, wizi nimefanya, uzinzi nimefanya, ushirikina nimefanya, uongo nimefanya, ujanja nimefanya, mambo ya chuki, kujifanyia revenge, kiburi, kujiinua, uongo, kutisha watu, kuchafulia watu majina.
Every wickedness
Every wickedness
that I have committed,
that I have committed,
na ikafungulia shetani mwanya
na ikafungulia shetani mwanya
wa kuvuruga mambo yangu,
wa kuvuruga mambo yangu,
ili kusiwe na smooth flow.
Ili kusiwe na smooth flow.
Leo nimetubu.
Leo nimetubu.
Kila mtu chukua dakika moja ya kutubu dhambi zako za watu wengine, dhambi zako za familia, dhambi zako za ukoo wako. Kila mtu chukua dakika ya kutubu. Bwana nisamehe makosa, uovu, ujambazi, ujangili, utepetevu, unduma kuwili, compromise, forgive me, Every wickedness, uchawi, uzinzi, ujanja, kuchafulia watu majina, kutoamini neno, kutomtii Bwana, kuongea sana. Bwana nisamehe, kiburi, kujiinua, teregedegedegedegedegeba, targasiatagadagadao, famenagagai gogemba, charashana madagai bageongeo, shaterere basia dagaiba, lebereda, gegedededededededede, dagabababa, gededededededede, gegebebebebe. Baba, ututakase chochote ambacho kingezuia smooth flow of things kwa maisha yetu. Umetusamehe mioyo yetu ilivyobondeka, tusamehe. We just desire that there shall be no sin hindering and obstructing the smooth flow of things. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watu wako wanaenda kutaja mambo mawili matatu kule wanahitaji smooth flow of things once again. Kuna wale wametaja moja, but why don't you expand? Some of the issues ni zako direct, lakini zingine they have to do with others that are connected with you. Inamisha kichwa chako nyumbani na kanisani, taja mambo mawili matatu ambayo unataka kuona smooth flow of things in the name of Jesus Christ. Open your mouth, open your heart, speak to God. Tell him, pinpoint, highlight, come clear. Mwambie Bwana ni wapi, ni nini hii unataka smooth flow, mambo iende kama ya kituku. Huyu ambaye nimekuambia alitoa ushuhuda, diploma holder, milango ikafunguka UK, akasafiri kama mchezo. Hatukumaliza miezi mitano, mke wa watoto Jomo Kenyatta International Airport, ndio huo hao mpaka UK. They are settled there. Watoto wamepata shule. You talk of a good flow, smooth flow of things. Sasishte gebegovoa gakargadane gamengamiatana lobrosa. Unataja mambo mawili matatu ambayo unataka kuona smooth flow of things in the name of Jesus Christ. My God, my God. Kiwa umeketi na umemaliza kutaja, unaweza ingia kwa ndimi na lugha dakika moja peke yake, daragas keziozaya kwa ajili ya wrap up. Mabargadadaus fepregeibegemenes karagadagabaga chiasenderebo iriagadadadada gegebebebe janderebosh fambalalaba gegegegegegegege jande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  darararara gagadadadadadada tararabo sachaya pairadat nderebo nderegedede nderegededede nderegededede ndaragadadada gagabababao shiadadadadao.
Buzikatalabi. Ribaba sakatala baba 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 baba. Rababa sakatala mama zikitiri bibi atala mama mama. Rikatala basakatala babu zikitiri bibi. Zusikatara basakatala baba baba baba. Ramama sakatala babu zikitiri bibi. Rimamo sokotolo bobo yantala mama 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 mama. Rikarabasakatala baba baba baba. Ramasakatala babu zikitiri bibi yantala mama. Rikarabasakatala babu zikitiri bibi. Rimamo sokotolo bobo yantala mama mama. Ribasakatala mama zikitiri bibi. Rimama mama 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 baba baba. Sakatala babu zikitiri bibi yantala mama mama. Ratakazatarabasakatalabi. Ribaba sakatala babu zikitiri bibi yantala mama. Rikarama sakatala babu zikitiri bibi yantala mama mama. Rababa baba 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 baba. Sakatala babu zikitiri bibi yantala mama baba. Rakata baba sakatala babu zikitiri bibi. Ribazutu kusakatalaba. Makasikataladi. Ribazutu kusakatila baratalada. Shakataraba. Makasakata. Rikaraba. Zuseketeretelete. Zimana karatu kusikatalaba.
Kijito.
Ribasakatalaba baba.
Tunaenda kuomba maombi round ya mwisho. Kunazo bahasha nilisema zitengenezwe, zinaitwa smooth flow seed. Kama ziko, peperusha, peana kwa watu in Jesus mighty name. Na yule ambaye ako nyumbani, sadaka unayotoa tunaita smooth flow sacrifice offering seed. Mambo iflow vizuri. Tumesema Matendo ya Mitume 9 verse number 2. Sauli barua alipewa na kuhani mkuu kwa sababu ya smooth flow ya operations zake. Ilikuwa ni kazi mbaya ya kushika watu wa Mungu, lakini ili iwe na smooth flow, ndiyo huyo ako na barua, na si moja. The Bible says he desired letters from the high priest. Kiongozi anaitwa high priest, a senior member wa the Sanhedrin. High priest walikuwa ni watu wakubwa sana, mpaka ndani ya Bible majina yao yametajwa kama wakina Caiaphas. Caiaphas ndiye alikuwa high priest wakati wa Yesu Kristo. Kuna mwingine anaitwa Annas, A N N A S. Kuna wengine wanaitwa John na wengine Alexander. That was a prestigious position to hold. Ukisikia Caiaphas, huyo ndiye alikuwa kuhani wakati wa Yesu Kristo, kuhani mkuu, ambaye Bible inasema eti kwa sababu ndiye alikuwa kuhani mwaka huo, alisema it is expedient that one man should die for the sins of the whole nation. And the Bible says he spoke like that without knowing that he did that because he was the high priest that year. Chukua envelope, tolee Bwana. Labda uko tayari sasa hivi, labda utaleta baadaye. Ukiwa nyumbani, maybe you read right now or you're going to be ready afterwards. We just want to make a prayer. A smooth flow of things Mambo iende vizuri. Kama ni adoption, wanasema kuadopt mtoto Kenya, the process ni tedious, complicated, which I think should be so, maana mtoto ni mwanadamu. But kuna mambo yako na mambo yangu inahitajika iwe na smooth flow. Ina flow tu vizuri. Ina vile tu chakula inatoka jikoni, ina flow, inakuja kwa meza, watu wanakuja wanaketi, kila kitu ina flow vizuri, watu wanakula, wanameza, wanakunywa maji, wanamaliza labda na fruit na juice, chai, kila kitu ina flow vizuri. Wanatoka hapo dining, wanaenda kwa sitting room, wanaendelea na mkutano. Mwenye kupika anakuja anachukua vitu. Unaona hiyo flow, wamekula wote, wamekunywa wote, watoto wameenda kulala, wanaamka asubuhi, breakfast iko vizuri. Yani ndani ya hiyo nyumba kunakuwa na smooth flow ya vile mambo inafanyikanga, smooth flow. Kuna mambo imekufanya utoe sadaka au upledge in your mind, unataka smooth flow. Simama na miguu yako, nyosha mikono hapa mbele kwa madhabahu. Asante Baba, katika jina la Yesu Kristo. Kabla sijaomba, ninatumana microphone iende katikati ya watu, watu kama 7, 8 waseme smooth flow of things in the name of Jesus. Watu kama 7, unachukua tu microphone, mkono mmoja juu, unaongea na sauti yote na kusema smooth flow of things in the name of Jesus. Nani wa kwanza?
Smooth flow of things in Jesus' name.
Sauti iko chini sana.
Smooth flow of things in Jesus' name.
Rudia tena.
Smooth flow of things in Jesus' name.
Mwingine mara tatu.
Smooth flow of things in Jesus' name.
Mara tatu.
Smooth flow of things in Jesus' name.
Ya mwisho.
Smooth flow of things in Jesus' name.
Nani mwingine aende mara zake tatu awakilishe watu wote?
Smooth flow of things in the name of Jesus. Smooth flow of things in the name of Jesus. Smooth flow of things in the name of Jesus.
Nani mwingine?
Smooth flow of things in the name of Jesus. Smooth flow of things in the name of Jesus. Smooth flow of things in the name of Jesus.
Nani mwingine? A brother. Smooth flow of things in the name of Jesus. Twende.
Smooth flow of things in Jesus' name. Smooth flow of things in Jesus' name. Smooth flow of things in Jesus' name.
Another brother.
Smooth flow of things in the name of Jesus. Smooth flow of things in the name of Jesus. Smooth flow of things in the name of Jesus.
Two more brothers.
Smooth flow of things in Jesus' name. Smooth flow of things in Jesus' name. Smooth flow of things in Jesus' name.
Brother wa mwisho.
Smooth flow of things in Jesus' name. Smooth flow of things in Jesus' name. Smooth flow of things in Jesus' name.
Two more sisters.
Smooth flow of things in Jesus' name.
Sikusikii.
Smooth flow of things in Jesus' name. Through smooth flow of things in Jesus' name. Through smooth flow of things in Jesus' name.
Nani wa mwisho, sister?
Smooth flow of things in the name of Jesus. Smooth flow of things in the name of Jesus. Smooth flow of things in the name of Jesus.
Kila mtu weka mikono juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kupitia dhabihu, sadaka, matoleo yetu, ninatangaza smooth flow of things. Baba, tunaenda kushout Jesus moja ya kuweka uchawi, ushirikina, mambo ya uganga chini ya miguu yetu isije ikazuia smooth flow of things.
Shout! Mikono juu. Jesus ya pili tunaenda kushout ni ya kuzima financial challenge. Bwana asikubali upungufu wa finances iwe ndiyo chanzo cha wewe kuaibika. Shout!
Jesus! Jesus! Yeah.
Keti chini, ombea sadaka yako ya kwamba unapoitoa, whether unaitoa leo, kesho au utaenda kutuma, mambo gani ungelitaka kuona yakifanyika? Watu wanaomba nyumbani na kwa viti.
Simama
kila mtu, beba mikono juu, labda na envelope yako kama uko nayo na simu yako. We want to make the final prayer. Sema, in the name of Jesus.
In the
name of Jesus.
This is my portion.
This is my portion.
Together with my family.
Together with my family.
Smooth.
Smooth
flow of things.
Flow of things.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
A smooth flow of things.
A smooth flow of things.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
A smooth flow of things.
A smooth flow of things.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Rudia tena.
A smooth flow of things. In the name of Jesus.
Ya tatu.
A smooth flow of things. In the name of Jesus.
Ya nne.
A smooth flow of things. In the name of Jesus.
Ya tano.
A smooth flow of things.
Ndio.
In the name of Jesus.
Ya tano tena.
A smooth flow of things. In the name of Jesus.
Ya sita.
A smooth flow of things. In the name of Jesus.
Ya sita tena.
A smooth flow of things. In the name of Jesus.
Ya mwisho saba.
A smooth flow of things. In the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, yeyote atakayesema tena a smooth flow of things in the name of Jesus, hicho akitamkacho kikawe ni fungu la kwake. Tamka.
A smooth flow of things.
In the name of Jesus.
Louder than that.
A smooth flow of things in the name of Jesus.
Ya mwisho.
A smooth flow of things in the name of Jesus.
Keti chini na useme
A smooth flow of things in the name of Jesus.
A smooth flow of things in the name of Jesus.
Asante Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mambo ya finances, a smooth flow of things. Kwa mambo ya matibabu, a smooth flow of things. Kwa mambo ya masomo, a smooth flow of things. Kwa mambo ya hiyo kesi, a smooth flow of things. Kwa mambo ya dowry, a smooth flow of things. Reconciliation meetings, a good, smooth flow